Oh, thank you very much. Naitwa Nuru Okanga, kijana wa hapa Kenya, kijana ambaye mchapakazi na kijana ambaye amesimamia ukweli, kijana ambaye mimi huwa sitishwi. Naona watu wengine wanataka kutrend na mimi, but hiyo haina shida. Ukitaka kuwa famous, taja Nuru Okanga, hiyo ndio mimi najua. Ukitaka kuwa famous Kenya kwa saa hii, ujulikane jina yako iende, taja tu Nuru Okanga, utakuwa famous. But inategemea tena umetaja Nuru Okanga kwa njia gani, unaona? So mimi nataka niseme hivi, nimeona Tanzania shida imetokea sana kwa hii mambo yetu tuliongea, hasa mimi nimeleta shida Tanzania mpaka watu wananiambia Nuru Okanga, tumekuachia Suluhu Hassan. Mimi mniachie huyu mama ni deal na yeye. Hata sijui ni kwa nini Sifuna na Babu Owino wanaingilia hii biashara. Hii biashara ni Nuru Okanga versus watu wa Tanzania. Hiyo bunge yote ya Tanzania mniachie. Jua hao wabunge wote wa Tanzania hawana akili ya kucontrol mimi. Hawana. Mimi niingie bunge ya Tanzania saa hii, nitaongea tu kizungu tatu, wote wamenyamaza. So mimi nataka niambie wabunge, muache kuniharibia biashara tafadhali. Maseneta, Senator Edwin Sifuna mtoto wetu, na kuomba tafadhali, kaa kando, kaa kando, niachie hao wabunge wa Tanzania wote pamoja na president wao, kwa sababu huyu mama aliongea mbaya sana. Huwezi ita Martha Karua activist, unasema ya kwamba Willy Mutunga activist. Willy Mutunga ni retired judge hapa Kenya, Supreme Court, na ile masomo ambayo ako nayo tunamheshimu. Martha Karua the same ni jaji hapa Kenya, na ako na masomo, ako na education ya kutosha. Heshima ni kitu ya maana. Hii madharau watu, mama wa Tanzania Suluhu Hassan ndiye alianzisha. Anasema ya kwamba sisi wa Kenya tumeharibu nchi yetu, sasa tunaingilia nchi yao kuharibu, turudi Kenya. Nataka niambie Mama Suluhu Hassan, kama kuna watu wamejaa hapa Kenya ni wa Tanzania, na sisi Kenya tunapenda wageni na tunapenda amani. Kama kuna nchi ambayo inapenda wageni, ambao nchi wageni wanaingia bila passport, bila ID, bila kuulizwa kitu yoyote, bila hata makaratasi ya kuzaliwa, ni hapa Kenya. Kenya tunapenda wageni. Kenya tunapenda kukaa na wageni, tunakula na wageni. Lakini nchi kama ya Tanzania haipendi wageni. Haipendi. Mtu tunaonanga watu wetu wanasumbuliwa kwa hizo mipaka zetu. Lakini Watanzania wanaingia huku. Watanzania, Wamasai wa Tanzania wanauza huku madawa za kisonono, za kaswende, sijui za madawa ya mapenzi. Wanatoa Tanzania, wanakuja kuuza huku. Na tunanunua. Si ati hatununui. Vijana wetu wengi hapa Kenya wanapenda kukulana, wanapanda kisonono ovyo ovyo, wananunua madawa. So mimi nataka niambie Mama Suluhu Hassan pamoja na tule tubunge umeweka pale kudiscuss mambo ya Kenya, ati hamwezi kujifunza kwa Kenya kwa sababu Kenya tuko down. Ukiangalia Kenya ujenzi peke yake tumemshinda mbali sana. Magari tumemshinda, tuko na SGR pale bunge yetu, angalia venye imepangwa. Tuko na bunge, tuko na senate, tuko na State House. Angalia State House venye imejengwa. Angalia Bunge Towers, angalia KICC. Nyinyi mnatushindia nini? Nyinyi hata hapa Kenya hamuna makao yenu, ambasada yenu hamuna. Sasa nyinyi watu wa Tanzania, kusema ukweli, kama mnaweza simama kwa bunge mseme ya kwamba Kenya hakuna kitu mnaweza kujifunza, mko na akili mzuri kweli? Jana niliona rais wa Kenya ati anaomba msamaha kwa Tanzania. Rais Ruto, mimi wacha nikwambie kwa sababu wewe ndio Rais Ruto kwa saa hii. In 2027 katiba ikikubali utaenda nyumbani. Mimi nataka niambie Rais Ruto, don't allow nonsense. Mtu akikuja kwa upanga, hata wewe enda kwa upanga. Mtu hawezi ongea mbaya na wewe kama rais unakuja kwa apologize kwa media kuonyesha wewe ni muoga. Wachane na huyu mama, sisi tukabiliane na yeye. Huyu mama Suluhu Hassan, wacha tukabiliane. Huyu mama hata hajachaguliwa. Wewe afadhali umeenda kwa election. Ruto umeenda kwa ballot. Huyu mama amekaa kwa kiti ya marehemu, ajui bado kura ni kusema nini. Wacha huyu mama, sisi tukabiliane na yeye. Huyu mama ni kitu kidogo sana hapa Tanzania.
Huyu mama wa Tanzania, hawa Tanzania watu 20 hawa wanashindwa wakitishia Ruto ati wanaenda parliament kujadili mambo ya Kenya, ati vijana wa Kenya wanatukana watu, wanalea watu kwa mienendo mbaya. Mimi nataka niambie Mama Suluhu Hassan, na narudia kukuambia, Kenya economy yetu iko sawa na tumekushinda mbali mbali. Shida zetu tu ni venye corruption imejaa Kenya, lakini Kenya tuko sawa. Hata wewe unajua kwa nini kama wewe umetengeneza nchi na nchi yako iko sawa, nauliza swali, kwa nini wasanii wengi wanakuja kuperform hapa Kenya? Wanakuja juu ya pesa yetu iko na dhamana. Kwa nini Boni Mwaitege wanakuja hapa, Christine Shusho, Gloria nani huyu sijui nani bwana Mama Suluhu Hassan, to leave me alone. Wachane na mambo ya Tanzania na hiyo bunge yenu, msiongee mambo ya Tanzania. Tutahaki hata hiyo TV zenyu, kwa sababu hapa Kenya watu wamesoma mpaka no school ahead. Masomo ya Kenya, masomo ya Babu Owino peke yake imebeba Tanzania mzima. Babu Owino peke yake ni Tanzania mzima masomo. Ako na digrii 6. Tanzania nani ako na digrii kama si Tundu Lissu peke yake? My friend, hii mchezo ya Tanzania mnaanza hii, mnasema ati kila mtu aende kwao. Sisi hatuna hasara. Sisi kama Wakenya hatuna hasara, kwa sababu Kenya pesa yetu iko sawa. Nyinyi wa Tanzania ndio mnalambalamba huku matako. Viwete wote wale wako hapa town omba omba ni Tanzania. Ni nini mnatuambia nyinyi watu wa Tanzania ati hamwezi kujifunza kwetu? Kenya mtu mwenye amefika class 8, hata wacha class 8, kukaa Kenya peke yake, we uko na diploma kukaa Kenya hapa, kuzaliwa Kenya uko na diploma. Mtoto wa junior nini wa CBC anaongea Kizungu. Mtu wa Tanzania class 8 hawezi ongea Kizungu. Sasa nyinyi ni watu wa kulinganisha na Kenya. President Ruto, wachane na hawa makachero, nibishane na wao. Hawa makachero wa Tanzania sio rika yako President Ruto. Wacha tu nikuite leo President Ruto. President Ruto, hawa makachero wa Tanzania sio rika yako. Wachane na hawa makachero wa Tanzania. Mimi nikabiliana na hawa watu one on one. Na mimi sina haja ya kwenda Tanzania. Nani amekuambia ni Okanga anaenda kwa nchi yenye imekaa na umaskini, poverty? Nchi ambaye hata nchi ya umaskini tupu. Hii nchi ya Tanzania, hata wewe unaweza toka tu hapa Kenya tu umepanga safari ya kwenda Tanzania, hapa Tanzania, hapa Tanzania, hapa. Mimi Nuru Okanga ati sasa nimefunga bag, naenda airport ama nachukua gari niingie na manga bisi Tanzania. Nitakuwa na kichwa mzuri kweli? Tanzania ni mahali pa mtu kutamani kwenda. Mimi naenda kwa nchi kama Europe, America, Nigeria, Canada, nchi ambazo zimepata development iko juu, si hapa Tanzania. Hapa hati sasa mtu kama Kasipul anashinda hapa Tanzania na kulwa matako anarudi hapa Kenya, na kulwa matako anarudi hapa Kenya. Tanzania, nyinyi watu wa Tanzania, ile kitu mnatushindia ni Kiswahili, na hata Kiswahili sio mdomo yenu, mnakopi kwingine. Mumekopi watu wa Mombasa, na Mombasa ni Kenya. Si mmekopi hiyo Kiswahili yenu hapa wa Mombasa? Mwasemaje nyinyi watu wa Tanzania, mashoga nyinyi? Mwache kutupima bangi nyinyi. Mna nini? Mna nini nyinyi? Nyinyi hamna kitu nyinyi. Kenya imewashinda. Hata mimi najua Kiswahili. Kenya imewashinda mbali sana. Kenya iko na wasomi. Wachaneni na hiyo mchezo yenu. Watoto wenyu wanasoma hapa Kenya, tunawafundisha Kizungu. Mtoto yeyote ama kijana yeyote anaongea Kizungu Tanzania ni Kizungu ya Kenya. Huyo ni mwalimu wa Kenya amefundisha yeye. Hata niko na Watanzania karibu 10 nafundisha Kizungu. Wachaneni na sisi. Sisi tumewashinda kiuchumi, kimagorofa, kikila kitu, kifinansi. Yani Kenya ni parastatal. Mwachaneni na sisi nyinyi watu wa Tanzania, tutawanyonga nyonga nyinyi. Achaneni. William Ruto, achana na hawa makachero, hawa mashoga hawa wakina Diamond. Diamond, kama kuna inji watu wanadharau ni inji ya Tanzania. Wewe nyinyi watu wa Tanzania na huyo mama wenu mwenye hawezi kukojoa kwa balcony, wewe Samia Suluhu Hassan. Nimeona Waislamu wengine pia wanataka kuelekcha mimi. Nyinyi Waislamu na marafiki wangu, mimi sitaki kukosana na Waislamu kwa sababu Waislamu, kuna wale Waislamu wananisupport na wale Waislamu wanaingilia hii biashara.
Nyinyi endeni mfundishe mambo ya dini kwa msikiti. Siasa wachaneni nayo. Siasa wachaneni vijunia, vigome, vigogo wa siasa wacho wang'ang'ani. Mnatuambia nini? Ati Mama Suluhu Hassan, Mama Suluhu. Kwani Suluhu Hassan ni reli ya kwenda wapi? Huyu Suluhu Hassan mtu mwenye hata hajai ende election, ameshika Tundu Lissu ameweka ndani, amemfungulia treason. Sasa mnatuambia nini? Watu wameogopa kwenda kwa election. Na nyinyi wa Tanzania wacheni niwaambie, Kenya tuko na democracy. Na hii democracy imeshinda Tanzania. Nyinyi bado hamwezi fikia mahali Kenya iko. Nataka niambie Gen Z wa Kenya, hakeni hizo mfanye bidii, muhaki hiyo system ya Tanzania ya TV isifanye. Simuli haki ya polisi, hakini pia ya TV isifanye. Mwache hiyo mchezo mko nayo mnatutishia tishia. Thank you.